Unaitazama hapa ni Toyota Harrier mpya kabisa ambayo tumeifikisha Miwaleni, njia panda ya Himo. Tuko Moshi kwa siku hii ya leo na niko na mshindi wetu hapa mrembo kabisa ambaye yeye hii Harrier sasa hivi iko mkononi mwake na hapa tuko nyumbani kwao. Mambo, unaitwa nani?
Safi sana. Lilian Mlai.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante sana.
Wewe uliifahamu vipi PMBet?
Nilitoka kwenye mitandao ya kijamii Instagram, nilipita nikaiona, nikajisajili, nikawa nacheza.
Michezo gani unapendelea kucheza? Wape hint na watu wengine ambao wanasema bwana, mimi nikitaka nishinde kama Lili na mimi natakiwa nicheze mchezo gani?
Kuna Burning Hot na Seven Fruits. Hizi ndo michezo ambayo napenda kuicheza sana sana.
Lili amemaliza kila kitu, aendelee kucheza. Milioni 2, milioni 1.5 kashaziokota sana, alafu Toyota Harrier hii hapa imefika mpaka nyumbani kwake. Amekwambia muendelee kucheza. Ni Rawin Plus kwenye www.pmbet.co.tz.
Bwana Pasco, David Pasco, naendelea vizuri. Mwenyezi Mungu namshukuru kwa kuendelea kunipa pumzi. Nashukuru, nasema alhamdulillah. Ilikuwa ni majira ya saa 1:15, nilikuwa niko maeneo ya Superdome Masaki, ndani ya ukumbi wa Superdome Masaki, kwa eneo ambalo kulikuwa kunafanyika uzinduzi wa jezi za Simba za msimu mpya mwaka huu. Niko kwenye meza yangu nimekaa, wakaja maafisa ulinzi wa eneo hilo na kuniamuru nitoke nje ya eneo hilo, wakidai kuna watu wananihitaji nje kwa ajili ya mazungumzo. Mara baada hapo nikatia agizo hilo nikatoka nje. Kutoka nje nikakutana na askari wa jeshi la polisi ya Tanzania ambao walijitambulisha kwangu ni askari ambao wametoka Central Police. Wamekuja kunikamata kwa kesi ya kusambaza taarifa za uongo mtandaoni dhidi ya Salimu Abdalla Try Again Muhene, mjumbe wa bodi ya kurugenzi wa klabu ya Simba. Kwa ndio shtaka ambayo walikuwa inanikabili, nikasomewa rabi yangu pale IR namba, wakajitambulisha kwangu na vitambulisho, basi wakanichukua wakaniingiza kwenye gari, kisha safari ikaanza kuelekea Central Police. Central Police nimekaa kwa muda kuanzia Jumapili mpaka jana siku ya Jumatano majira ya saa 7 kasoro ndio nimeweza kuachiliwa huru kwa dhamana ya watu wawili, mmoja akiwa ni mfanyakazi wa serikali. Kwa hiyo leo nimetakiwa kwenda kuripoti na hivi sasa ndio nimetoka kuripoti muda huu. Taarifa ambayo ninahusishwa nayo, moja ni taarifa ile ambayo nilisema baadhi ya wachezaji wa Simba walishindwa kucheza Simba wakaenda kucheza Yanga, sababu alikuwa ni Salim Abdalla Try Again ndo alipelekea hiyo. Kwa hiyo kwa sababu pia jarada linaendelea na uchunguzi, si vyema nikaenda kilichopo kwenye taarifa yenyewe sahihi, ni bora tu ikajulikana kwamba ni taarifa isiyo sahihi ambayo nilisema vile Try Again ndio shtaka na nikabili mimi. Na wachezaji hao ambao mimi niwagusa kwenye press yangu ya kwanza ilikuwa ni Max Nzengeli Mpia, Pacome pamoja na Khalid Aucho. Ndicho taarifa ambazo nilizopewa mimi kuhusiana na shtaka inayonikabili. Nilikuwa naamini hizo taarifa ni za kweli kwa mujibu wa mambo nilivyozitoa. Lakini sasa jambo lilipofika kwa mikono ya dola, sitaki kuliongelea sana na naacha jeshi la polisi waendelee nalo kwa uchunguzi zaidi kwa hicho ambacho kimeshatokea na kadhia ambayo imenipata, sababu sasa hizi kesi iko mikononi mwa dola, wao wanaendelea na uchunguzi, ndio maana kwa dhamana shtaka halijaisha bado lipo na mimi bado ni mtuhumiwa. Kuna mambo mengine yanatakiwa kufanyika hapo, kwa hiyo siwezi kuendelea kufungua information za watu ambao mwisho wa siku inaweza kaniletea shida. Wao hata mimi hilo swali niliwauliza, wakaniambia wao walikuwa wananitafuta muda, ila walikuwa hawajui wananipata kwa mazingira gani. Kwa hiyo wakaona siku ya uzinduzi wa jezi, tukio ambalo hata mimi mwenyewe niliposti kwamba nitakuwepo, kwa hiyo wakaona ni sehemu sahihi ya mimi kukamatwa. Kwa ndio wakawa wamejipanga kwa vyovyote vile waweze kunikamata katika eneo hilo, kwa sababu tayari wanajua, wana information zote. Na baada ya mimi kufika pale, baadhi ya watu ambao wanajua washatoa taarifa, kwa sababu baadhi ya watendaji wa Simba wachache ndio taarifa wanayo kwamba Rudi ameshtakiwa, anatafutwa na jeshi la polisi kwa sababu aliyenishtaki ni mjumbe wa bodi. Kwa hiyo kuna watu ambao tayari baada ya kufika walitoa information. Sasa mimi nakamatwa, natolewa kwenye umri, baadhi ya mashabiki wenzangu wananiona tukio hilo likifanyika. Mmoja wapo alikuwa mchungaji wa Simba Masibilioni, mzee wa Saruti pamoja na GB 64. Kwa hiyo hata mimi nakamatwa, wao waliniona. Sasa wao walipaswa ku clear atmosphere ya nje ambao kuna watu walikuwa wanadhania nimetekwa. Kwa hiyo Ile dhana wangepaswa kuikia wao kwamba Muge hajatekwa, amekamatwa kihalali na jeshi la polisi, kwa sababu familia yangu ilikuwa imejua imetekwa na watu mbalimbali wakafahamu nimetekwa, lakini ukweli ni kwamba sijatekwa, nilikamatwa kihalali na watumishi wa jeshi la polisi ambao walikuja kunikamata kihalali kutimiza majukumu yao na kunifikisha sehemu husika. Kwa wale walioniona mimi kukaa kimya, hata kutoa wasiwasi kwa ndugu zangu au kwa watu wa karibu, walikosea sana. Familia yangu taarifa walipata kupitia RCO wa Kinondoni, mara baada ya familia yangu kufanya mawasiliano na vyombo vya dola, wakaunganishwa na RCO wa Kinondoni, kwa sababu mimi nakaa Sinza. Kwa hiyo RCO wa Kinondoni ananihusu. Huyo RCO wa Kinondoni ndo alitoa jitihada za mimi kujulikana niko wapi, familia yangu ikajua niko sehemu fulani kupitia RCO wa Kinondoni. Nashukuru kwa hilo. Imewachukua muda kufahamu. Yaani hiyo ni baada ya kuona kwamba mbona siku zinazidi kwenda afu hatumuoni, hatumsikii hapatikani hewani. Kwa hiyo hofu ikaendelea kuwa kubwa, wakabidi watumie sasa vyombo vya dola kunitafuta. Kwa hiyo katika chombo cha dola kimoja ambacho itafuta ndicho kilichounganisha na RCO ambaye ndio aliweza kupata kujua niko wapi na kwa nini niko hapo katika maeneo hayo. Kesi inahusishwa mtandao, kwa hiyo lazima wachukue simu waweze kuisizi kwa sababu ya uchunguzi. Ndio maana sikuruhusiwa kupiga simu kwa mtu yoyote wala kutoa taarifa kwa mtu yoyote, kwa sababu simu ndio mawasiliano ambayo wananituhumu nayo kwamba nimesambaa taarifa kupitia social media, kupitia vyombo vya habari. Maanake cha kwanza wamechukua simu wakakaa nayo. Ndio maana sikupata nafasi ya kuweza kumjulisha mtu yoyote, hata ndugu wa karibu, hata mke wangu sikupata nafasi ya kumjulisha. Pale polisi, majority ya watu walikuwa wakija, kwanza walikuwa hawezi kunipata kirahisi kwa sababu ya eneo ambako nilipo, lakini walikuwa hawajui wanamuona nani ili waweze kunifikia pale kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo nimekuta hata ndugu zangu wenyewe nimekutana nao siku ya mwisho ambako mimi natolewa jana, ndio nimeona nao na jana hiyo ndio napata nadhaminiwa. Kwa mashabiki wa Yanga wote waliofanya hivyo, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru kwanza kwa kuguswa bila kujali itikadi zetu za kitimu ambazo tunazo. Waliguswa kama kijana mwenzao, waliguswa kama mwanamichezo mwenzao, familia ya mpira, manake football family. Hawakuguswa kwa sababu mimi ni fulani, hapana. Waliguswa kwa sababu mimi ni mwanamichezo mwenzao, na waliguswa kwa sababu mimi ni familia ya mpira wa miguu. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Simba na Yanga huwa tunashirikiana kwa vitu vingi, hasa shughuli za kijamii. Utofauti wetu wa Simba na Yanga huwa unakaa pembeni. Kwa hiyo wao kupigia kelele, ni washukuru kwa hilo, kwa kuliona kwamba kuna haja ya kupigia kelele mtu anaitwa Dr. Mohamed Hamisi ili apate haki yake ya kuachiwa au haki yake ya uhuru. Niwapongeze. Kwa wale mashabiki wenzangu wa Simba ambao hawakufanya hivyo, nao pia nawapongeza kwa kuto kufanya hivyo, kwa sababu kila mmoja ana namna yake ya kutizama jambo. Mafunzo nimejifunza pakubwa na yako mengi nimeangamua. Kwa hiyo mimi kama mimi nitakuja na mtazamo wangu mwingine. Actually nitafanya press, lakini sio leo wala kesho, lakini nitafanya press conference ya kuaddress baadhi ya vitu na mashabiki wa Dr. Mo watapata mtazamo wangu mwingine na Dr. Mo mwingine tofauti na yule ambaye alikuwa anamzoea. Hilo ni personal na binafsi nitamfuata. Hiyo haina shida. Ile mimi ni mzee wangu, hana shida na mimi, na mimi najua atanisamehe na jambo litakwisha. Nashukuru sana hapo studio.
Kiongozi, umeelewa eh? Huyu Murtaza alipita kwa sera, alikuwa na sera zake ambazo alijinadi mbele ya wanachama, wakamkubalia na mwisho wa siku wakampitisha, si ndio bwana? Maanake ni kwamba ni wanachama wamekubaliana. Sasa unapotengeneza maswali kwa wanachama, unawafanya wao wanachama waone kama uongozi wao ambao ulipiga kampeni mbele yao na wao wakauchagua haukuwa uongozi sahihi. Sasa wewe ni mtu mmoja, ili waaminishe wengi watakiwa ufanye nini? Maanake nenda kwenye mkutano mkuu kuyazungumza ya mambo. Kwa hiyo wanatakiwa kujua pia katiba yao inawaelekeza nini wanapokuwa na malalamiko, kwamba wafikishe kwa wakati gani, sehemu gani, ili kupunguza haya mambo. La sivyo Wakati ambao timu inapitia wakati mgumu, mtakuwa mnatengeneza sintofahamu. So kuna viongozi wengine wakiona wewe unataka kuvuruga amani kwa kitu kidogo ambacho wewe pengine ushahidi wenyewe una kujitosheleza, ndio ile sasa kiongozi anachukua mamlaka alionayo kwamba hebu kwanza mpunguzeni, kamateni, wekeni ndani.
Lakini ngoja tuulizane maswali. Mpira ni furaha, mpira ni amani, na ndio maana FIFA hawataki mpira upelekwe mahakamani, wala FIFA hawapendi mpira uingiliwe na masuala ya siasa, sio? Masuala kama haya, kulikuwa kuna haja gani ya kwenda kumkamata Dr. Mohamed Hamisi kuliko kwenda kukaa naye kuzungumza, kumuita na kumuonya? Kwa kuna haja gani? Kwa nini nguvu kubwa itumike namna hii, mtu akamatwe apelekwe ndani katika masuala kama haya?
Ya, nafikiri hilo swala la kupelekwa ndani ndio swala ambalo linaumiza.
Kwa sababu
Kwa nini yani shabiki wa mpira apelekwe huko? Jambo ambalo sio zuri. Lakini ukirudi kwa upande mwingine, yule ametumia tu mandate kama kiongozi kwamba huyu mtu kwa nini anakuwa anafanya makosa ya kujirudia? Hebu twende tukamhoji vizuri kwamba kwa nini haya makosa anatumwa, au huyu mtu anafanya hivi kwa sababu za kwake binafsi, ama issue imekaa vipi? Kwa wakati mwingine nao mashabiki ni kweli wanaweza kawa na haki, lakini uwasilishaji wa kupata ile haki ndio inakuwa changamoto, unawasilisha kwa wakati gani? Kwa mimi binafsi siungi mkono kwamba mashabiki wao wanaswekwa ndani, kwamba wakifanya makosa wakizungumzia klabu waswekwe ndani. Hapana, siungi mkono katika hilo, kwa sababu mpira hujafika huko. Shabiki ana haki ya kuizungumzia klabu yake, lakini natoa onyo kwa mashabiki, sio kila kitu cha kuongea kwenye mic ukiletewa. Kuna vitu vingine vinahitaji mkutano mkuu, chuja vitu vikubwa kama hivyo, kwamba kiongozi alifanya hivi na hivi, kwa sababu mwisho wa siku utakuja mkutano mkuu, huyo huyo kiongozi atataka tena kula kutoka kwako.
chuja.
Wewe unaye madhaifu yake, kwa hiyo utayasema madhaifu yake na watu wataridhia, watasema okay, kwa sababu ana madhaifu tusimchague.
Kwa mimi pointi yangu pia ni kwamba nguvu kubwa inayotumika kwa kuna haja ya kukaa kumuita, kwa sababu yuko hapa, yuko tu Sinza, unaweza ukamtafuta ukampata, au ukamtumia tu wito bana, unahitajika sehemu fulani. Kwa sababu mwisho wa siku taharuki iliyozuka ni kubwa, kwamba mtu amechukuliwa, simu zimewekwa huko, watu wanauliza yuko wapi, watu wengine wanasema ametekwa, watu wengine stories zimekuwa nyingi, familia yake haijui, taharuki imekuwa kubwa. Why mzue taharuki kubwa kwa kitu kama hiki ambacho mnaweza ukamuita mtu mkakaa naye ukamuonya. Onyo la kwanza amefaa, amekiuka, amekosea. Onyo la pili amekosea, tia ndani.
Sawa, ngoja nikuulize swali, hajawahi kufanya kosa kama hili
Kwa upande wa Try Again hajawahi kuwekwa ndani, wala hajawahi kuhusishwa.
upande wa klabu?
Upande wa klabu, kwa upande wa klabu, kama klabu, kwa upande wa Mangungu nimeona mara kadhaa amekutwa na makosa kama haya.
Na alishawahi kuwekwa ndani.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana labda walizungumza mwanzo hawakuafikiana, umeelewa? Kwa hiyo mimi nikiangalia tu kikubwa zaidi, Dr. Mo na yeye nimemsikiza kwa umakini mwishoni alichokisema kwamba nikitoka nitajua nipite njia ipi.
Ataweka bayana
Wakati mwingine ukiona mambo unayotaka wewe yaende kama mwanachama kwenye eneo la kutaka haki kwa kuangalia mustakabali wa klabu, hebu ukizifuata zile njia ukiona zinashindikana, tulia kwanza, kwa sababu huu ni mpira wa miguu. Hatuhitaji kuona mashabiki wanafungwa.
mambo ya ajabu sana kupelekana ndani.
Je, mambo ya ajabu sana kabisa, mambo ya ajabu sana. Na ndio maana kuna zile mahakama za michezo na mpira hautaki kurelate na vitu kama hivi.
Yes. Ndio hapo mwanzo kama unakumbuka niliongea kitu kimoja kwamba kama ni hivyo watu watawekwa sana ndani kwa mtindo huu. Sababu sio tu shabiki, hata waandishi, hata wachambuzi.
Yeah. Ukiongea kitu tu na unasubiria.
Kwa sababu sasa hata mchambuzi sasa hautapaswa kuandika andika.
Na utapata husapaswa kuongea kuhusu mpira wa Tanzania kwa kile unachokiona kinakwenda tofauti kwa mtazamo wa kiuandishi.
Alafu kuna namna ambavyo Mo kama anamuonea hivi Dr. Mo, kuna wakati anaweza akawa anaongea kwa uchungu kwa maslahi labda ya klabu yake, sawa eh? Lakini kuna vitu anaweza akawa anaona haviendi sawa, yeye ni sauti, voice of voiceless, labda ana nafasi ya kuzungumza na hatari ya influence, akiita mic zinakuja zaidi ya 50, zaidi ya 100, sio? Kwani kipindi kile Mo anazungumza kuhusiana na Mangungu na Simba kutokupata matokeo mbele ya Yanga kufungwa mfululizo, watu sio wanashangilia, na si ilikuwa ni watu wengi pale ambao wanakuwa wanachama wa Simba wanaoungana nao si ni wengi sana, lakini inapofika jambo yeye ndo anawekwa ndani. Lakini unajua kujiuliza maswali, kuna mashabiki wangapi wa Simba ambao wanajiita wao ni mashabiki wa Simba wanaikosoa klabu yao, tena ikifanya vizuri wanaikosoa, ikifanya vibaya wanaikosoa, jezi ikitoka hii jezi mbaya, hii sijui nini, mbona hao watafutwi?
Wapo, lakini kuna mashabiki waliwahi kufungiwa kama unakumbuka.
Achana hao kufungiwa, kuna shabiki yupo hapa.
Wasijihusishe na mpira.
Yeye kila kukicha Simba na yeye hapana, lakini anaishi kupitia Simba. Lino amewahi kumfuatilia.
Sasa inategemea anatambulika kama shabiki au mwanachama.
Kwa hiyo unakuja kujiuliza maswali, kuna vitu vingine
Mnaweza kana kumseka mtu ambaye hatambuliki kama mwanachama.
sitaki kutaja shabiki hapa, lakini kuna shabiki ambaye yeye,
Wakati mwingine ndio nasema kwa mfano, na nimepigia mfano kwa sababu kuna mashabiki wengine tu ndio wale oya oya wanadili na yeye kwa sababu wanajua wanamtambua ni mwanachama. Umeelewa? Kwa wanajua namna ya kumpata na wanajua wanapokwenda kuzungumza naye wanazungumza na mwanachama wa klabu ambaye kikatiba ana nafasi yake.
kwa hiyo mwingine akiongea sawa,
Saa mwingine inawezekana sio mwanachama, watamkamata vipi?
anaweza kwambia mimi sio Simba kwanza,
Sasa mambo ya mpira haya bwana, kiufupi tu tusipelekane huku.
akakuruka.
Mashabiki bado wana nafasi kubwa, yes.
Pelekana polisi sio swala zuri.
Huku hapana kwa kweli.
Tumefika mbali sana.
Huku hapana. Viongozi miamalize na wanachama tu.
Hii unaitazama hapa ni Toyota Harrier mpya kabisa ambayo tumeifikisha Miwaleni njia panda ya Himo. Tuko Moshi kwa siku hii ya leo na niko na mshindi wetu hapa mrembo kabisa ambaye yeye hii Harrier sasa hivi iko mkononi mwake na hapa tuko nyumbani kwao. Mambo, unaitwa nani?
Safi sana. Lilian Mlai.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante sana.
Wewe uliifahamu vipi PMBet?
Nilitoka kwenye mitandao ya kijamii Instagram, nilipita nikaiona, nikajisajili, nikawa nacheza.
Michezo gani unapendelea kucheza? Wape hint na watu wengine ambao wanasema bwana, mimi nikitaka nishinde kama Lili na mimi natakiwa nicheze mchezo gani?
Kuna Burning Hot na Seven Fruits. Hizi ndo michezo ambayo napenda kuicheza sana sana.
Lili amemaliza kila kitu, aendelee kucheza. Milioni 2, milioni 1.5 kashaziokota sana, alafu Toyota Harrier hii hapa imefika mpaka nyumbani kwake. Amekwambia muendelee kucheza. Ni Rawin Plus kwenye www.pmbet.co.tz.